Hivi unashikaji na Mwana FA, mheshimiwa?
Binamu tena rafiki yangu.
Wewe mnazungumza nini?
Mheshimiwa. Kwa hivi karibuni hatujakaa naye sana. Sasa tangu ameteuliwa mheshimiwa, unajua ana majukumu mengi. Kwa hiyo mtu unampa nafasi afanye kazi yake kwa nafasi.
Nikajua dundo kalisikia bwana. That's why pia swali langu lilikuwa nataka kwenda huko.
Nilichokifanya, niliposti mara kwanza tu kwenye Instagram account yangu, ingawa sio kubwa sana, lakini naamini watu wengi wameiona na nilitagi ambavyo naweza kutagi. Kwa maana nilitagi au kina Mwana FA mheshimiwa, nilitagi kina wizara husika, nilitagi wizara inahusika na masuala ya watoto, nilitagi mambo ya BASATA, nilitagi sehemu nyingi nyingi na ma DJs na media houses mbalimbali ambao so far nimeendelea kupata support including you guys. So nadhani ni sehemu moja nikasema, kwa sababu mpaka nimeamua kufanya video niliamini kama siwezi kuwafikia kwa haraka huku chini, basi naweza nikafanya wao wakaona. So tutafanya afu tu tag, basi labda itaanzia hapo. Na natamani kweli watu wanishike mkono, tushikane mkono, tushirikiane kwenye jambo kama hili, kwa sababu naamini ni jambo liko positive.
Hivi kwenye kuokoka kwako ulishapitia ukatili wa aina yoyote ile?
Sasa sisi unajua zamani labda kama ni ukatili ni kupigwa pigwa tu na mablaza, unapigana unadundwa. Lakini mimi nadhani nimekuwa tofauti, na kama jambo halijakutokea wewe haimaanishi kwamba halijamtokea mwingine. Sisi kuna nyimbo nyingi tumeimba, wimbo kama Dingi. Ukiangalia kuna baadhi ya mashairi mle, it's almost yamenitokea mimi, lakini sio yote, unaona? Lakini katika hiyo hiyo wimbo mwingine anakwambia yani umeimba maisha yangu kabisa. Unaona? Kwa hiyo kuna mwingine amemtokea vile exactly the way you thought it would happen. Kwa hiyo naamini kwenye utunzi wa namna hii, kwa sababu vitu vya kufikirika sometime kweli vinatokea kwa watu na watu unakuwa unawafariji kwa namna moja au nyingine. Namna hiyo.
Hivi nikikuona saini yako lazima nikuone na gita. Nikiliona gita pembeni ni kama si Domokaya ambaye tunazungumzia sasa hivi. Kwa artists sasa hivi ambao hawajui kupiga vyombo, kuna mahali ambapo wanafeli, na ni lazima pia kwa mwanamuziki lazima ujue kupiga vyombo.
Mimi nadhani kujua kupiga ala za muziki ni jambo la muhimu sana kwa msanii, hasa msanii ambaye umekomaa sana kwenye sanaa. Yaani kujua kitakuongezea kitu na utakuwa tofauti na hawa ambao wengi hawajui. Na nadhani utakuwa uko unique, na uniqueness is business. Utofauti ndio biashara yenyewe. Unaona sasa hivi wengi watu wanafanana, lakini mmoja akatokea akawa mjanja, akawa anapiga hizi style zao, akawa anapiga hata na kinanda tu, anaimba vizuri, anapatia bao lake jingine hilo. Unaona, kwa kila mtu anaweza katoboa kwa style yake, lakini naamini msanii mzuri lazima ajue kujifunza chombo chochote tu kitamsaidia kujua kuimba kwenye key vizuri, kutopiga piga maflati, kunini, kitamsaidia, kitamuongezea kitu kwenye sanaa yake.
Na ngoma za kuelimisha kama hivyo hazifai kwenda kwenye midundo hii ya mapiano, kwa sababu mapiano ni vibe tu.
Unajua ndo nasema kila mtu ana utundu wake kwenye sanaa. Mimi nimefanya sanaa muda mrefu, naamini kwa jinsi nilitaka watu waisikie huu wimbo, itakuwa isikilizwe zaidi, isiwe ya kuruka sana. Ni wimbo ambao unatakiwa usikilizwe, ingawa at the same time ukisikiza midundo yake bado kuna ka vibe kama ka reggae, sweet reggae mwisho pale unasikia, ingawa gita bado liko pale kwenye key yake, unaona. Kwa hiyo nitaka nisipoteze kutoka kwenye muziki wangu kabisa ule wa banjo ambao unajulikana, lakini pia isipotee kabisa ikaenda tena ikawa ya nyimbo ya kucheza, wakati ni wimbo ambao mimi nilitaka nifikishe message. Umeelewa? Nitaka ifike message husika, waburudike na gita, lakini wasikilize ile ujumbe ndani ya ile nyimbo.
Na kwa nini Domokaya kwenye experience yake yote ya muziki muda mrefu, maisha muda mrefu, nikategemea kwa hivi karibuni nimeona ngoma yako labda na Karen, ni at least mwanamuziki wa sasa hivi, lakini imekuja hii ni kwa sababu Karen una ushikaji naye karibu wewe, LJD na mambo kama hayo. Project iliyofuata na TID, project hii hapa ni wewe. Kwa nini hujaona hawa artists ambao sasa hivi wanafanya pia vizuri ukajoin kwenye hiyo ngoma ya watoto au ukafanya ngoma nyingine na hawa artists ambao sasa hivi wanafanya vizuri ili imsaidie pia Domokaya kumove another step?
Kwanza kwenye albamu yangu naongelea kwenye nyimbo ambazo nimefanya kwenye albamu ya Digala ambayo inapatikana kwenye digital platform zote duniani. Kitu ambacho sikuwahi kukifanya kwanza, lakini sasa hivi tunafanya hivyo. Lakini pia humo nimeshirikiana na wengi. Nadhani wewe umesikia Malkia Karen, lakini kuna wimbo unaitwa Madeni nilifanya na Linex, bonge moja la nyimbo, bonge moja la wimbo. Lakini kuna wimbo nimeshirikiana na Jinako ambaye bado ana run mpaka sasa hivi, New Era hii au vipi? Wimbo unaitwa My Chick, That's My Chick, ring, ring, that's my chick.
Kwa hiyo kuna mimi nafanya na watu, ingawa asilimia kubwa wengi mimi unajua mimi nadhani nahisi watu wage kama wanakuwa kama wanaogopa ogopa sometime. Hawategemei kukutana na legend ambaye bado ana uwezo mkubwa wa kuimba na kufanya mashairi kama kawaida, unajua. Kwa hiyo naamini sometime tunakutana na wadogo zetu wengine wanakuwa na wasiwasi tu, mtu anatamani anapokuona, lakini mkianza kuwasiliana anaanza kurukaruka viunzi, unasema labda pengine washashauriana, ameshaambiwa huyu wewe utapotea zizi hapa, atakupanda kama ngazi. Huwezi kujua. Mimi naamini kitu kwamba kila kitu kina wakati, kwa hiyo hatuforce, kwa sababu ndio maana nilijifunza kuimba, nikajifunza kurap, nikajifunza gitaa, kwa sababu niliamini nikitaka kufanya rapping tu alafu nikataka kuomba chorus nikasumbuliwa, basi najaa mwenyewe, najaa full pale chorus kama kapita mtu mwingine. Nikitaka nilikuwa nimeimba, nikitaka verse ya kurap wakinisumbua sijui nani na nani, na chola bars zangu na chapa 16 imenyoka, ambao pengine nitafanya bora kuliko ambao hata huyo nilikuwa namtaka. Kwa hiyo imeishia kufanya kwa style hiyo, na ndio maana nilijifunza hivi ninavyovijua. Na nishafanya hivyo kwa watu wengi kwamba nikiomba nikiona ananisumbua na bana au haitawezekana, labda umeko busy sana, basi next time. So mimi watu warudu, nitarudi pale nitamalizana naye, kwa sababu nina uwezo wa kurap, nina uwezo wa kuimba, nina uwezo wa kuandika, nina uwezo wa kufanya melody zangu mwenyewe. So it's easy for me. Lakini yeye atatamani baada ya kutoka nyimbo, sababu wengi ambao tumepishana kwenye umo, unakuta akija akisikiza album au alivyosikiliza album, wengi unakwambia da bana naipenda sana ngoma fulani, kimoyo moyo unasema ni ungejua ndio nilikuwa nataka ukae humo basi. Unaona? Kwa hiyo inakupa iko hivyo. Next time tutakutana, tutafanya. Na nyimbo nimefanya pia na Chemical ambao bado haujatoka. So nadhani Chemical, nadhani naendelea kukujibu swali lako. Mimi ni mtu ambaye naweza kufanya ngoma na watu, na nimefanya ngoma na wasanii wengi tu hata wa sasa. Na bado naendelea kufanya ngoma kwa sababu
Nilisikiliza siku moja nikapata story kuhusiana na wewe pamoja na mshikaji wako sana Domokaya pamoja na Mandojo. Of course kuhusiana na namna ambavyo nyinyi jamaa mlijoin. Hivi mlikutana Arusha na ilikuwa ni Kota au ilikuwaje story behind kuhusiana na nyinyi afu mpaka mkaconnect kwa kundi?
Mandojo alikuwa anaishi kwenye nyumba ya moja ambaye alikuwa kaka yake ndo alikuwa amepanga Arusha hapo. Alitoka Singida Manyoni huko akawa amehamia Arusha kumjoin kaka yake. Na mimi sababu ya kumuona Mandojo kukutana naye kwenye ile nyumba, kwa kuna mshikaji ambaye mimi nasoma naye alikuwa anaitwa Furaha Haleluya, mchizi wangu, nilikuwa nachana naye, naye alikuwa nilimteach kurap, akawa anachana, naona hadi mimi simuwezi. Mchizi wangu ambaye nilianza naye kuchana, kufanya naye sanaa wakati nimesoma naye huyo.